Hello Afrika Mashariki, hello Tanzania. Bwana, mambo vipi? Kwa majina naitwa DJ Panado, Zela Kutuliza, Zela ang, Mamba. Bwana, nimekuja hapa kwa ajili ya kutoa shukrani kwa mashabiki ambao wameanza kufuatilia recap toka mwanzo mpaka sasa hivi tuko nao. Bwana, naamini nyinyi mtakuwa ni familia kubwa sana kwenye E5 Bits Recap. Cha kufanya kama ndo mara yako ya kwanza kuja subscribe, hebu bofya hapo chini alama iliyoandikwa subscribe, alafu huo unaendelea kupata mautamu. Sasa hii ni taarifa kwa mashabiki wale wa recap zile nzuri nzuri. Kwanza kabisa ningeomba lazi, maana tangia jana na leo tutapandisha kazi endapo umeme utarudi. Tuna changamoto hapa za umeme. Kwa hiyo ni changamoto ambazo wanazisolve TANESCO, wakishamaliza kusolve issue itakaa poa. Kwa hiyo nadhani ni kama siku mbili hivi tutakuwa hatuna umeme. Ya jana imeshapita, ya leo ndio ya mwisho. Kwa hiyo changamoto hii nadhani ikijitokeza itakuwa ni mara moja moja. Nimekuja hapa kuwaambia nashukuru sana, lakini pia nitoe pongezi kwa wale ambao wamezidi kunitafuta kupitia namba yangu na kunijulia hali. Niseme tu asante, lakini kuna changamoto ambazo zilinikuta hapo katikati kama siku mbili hivi. Ni changamoto ambazo ukiwa kama ni YouTubers inaweza kukukuta. Kwa hiyo hebu nisikilize mwanzo mpaka mwisho. Sasa hivi kumekuwa na njia ambazo wanatumia matapeli, mascam sasa hivi ambao wanataka kupiga pesa kupitia akaunti yako. Mimi nafanya kazi za watu, natumia Use Fair ambayo ni ipo kwenye YouTube, ambayo YouTube ipo kwenye sheria ya YouTube. Natumia ile, lakini mwisho wa siku kuna watu ambao wanajua kabisa kuwa huyu nikimuingilia hapa hatoboi. Sasa kilichotokea kwangu mpaka jana kaunti zangu zote ikatokea hakuna video hata moja, na pia channel ikawa kama imeondolewa hivi, ni kwamba hao jamaa walivyoingia kwangu ni waliingia wakanitumia Gmail. Kwa hivyo nitumia Gmail, ujumbe wao ni kuwa nifute video zote ambazo nimetumia, la sivyo wataweza kunifungia akaunti yangu. Lakini mwisho wa siku tukakaa na uongozi wangu tukaanza kufuatilia kiundani. Hapo tayari tulishaanza kushusha baadhi ya video, lakini sasa kuna scanning ambayo walitutumia, ni tuliomba tutume hatimiliki kama ni wenyewe hatimiliki, wakawa wametuma pale, kumbe ni feki. Kulikuwa na scanning kodi, ala key kodi, tukawa tumeskani pale, kuskani ili tuangalie, kumbe taarifa zetu zimeenda kule. Kwa hiyo mwisho wa siku akahack akaunti. Baada ya kuhack akaunti, video zote zikawa zimeshushwa. Jambo la kumshukuru Mungu, tulizungumza na ma-IT wenzangu ambao wako nje ya nchi, tukielekezana jinsi ya kutatua hili tatizo. Mwisho wa siku nashukuru sana kwa ma-IT ambao tulishirikiana nao, kwa sababu sifanyi kazi mimi tu au na kampani yangu. Hapana, sisi tunafanya kazi na watu mataifa mbalimbali. Kwa hiyo hata kazi tunazochukua ni za watu kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunakuwa makini ili tu kulinda hatimiliki ya mwenye akaunti, kwa sababu sisi hatuwezi kuharibu kazi za mwenye akaunti. Tunaamini kulinda hatimiliki yake, na ndio maana sisi tunatumia use fair, hatutumii full movie. Kwa hiyo mwisho wa siku walichoamua kukifanya ni hicho, wakatuingizia huko kodi zao, akaunti zikawa zimetembea. Lakini namshukuru Mungu, ndani ya masaa kama 6-7 akaunti zikawa zimerejea. Kwa hiyo kama wewe ni mtu wa unafanya kazi kama zangu recap, ningekushauri kitu cha kwanza ukitumiwa Gmail, hakikisha kwanza hii Gmail imetoka kwa mhusika mwenyewe, kisha anza usichukue hatua hapo hapo, maana inaweza ikakucost, aidha ukapoteza kabisa account. Kwa hiyo Sasa hivi mtandaoni kumekuwa na uwizi ambao wanatumia ujanja, sayansi inavyozidi kukua, kama wewe usomi. Kwa hiyo ningekusihi sana wewe content creator ambaye unafanya recap, huu unasoma kila muda kila muda, kwa sababu unaposoma kila muda kila muda unakuwa unagundua mbinu ambazo wanazitumia hawa maskamu, hawa waizi, kwa sababu wanakuja kulost. Wewe imagine mi video zaidi ya 200 zote ziliondolewa. Sasa ni hasara gani hapo? Na kuwa umetumia pesa nyingi sana kutengeneza hizo video na hakuna kitu ulichokipata, unatarajia utakuja kwanza kupata mbeleni. Umeona, mwisho wa siku unajikuta umelose kila kitu. Kwa hiyo nimeamua nitengeneze hii video kwa ajili ya mashabiki zangu, pia kwa ajili ya ndugu zangu marecap. Maana huwezi ukajua watu wanapata changamoto gani. Tunaona hawa wanaofanya recap kama mimi wamekaa kimya muda mrefu, wengine wanashindwa kuzungumza kama mimi ninavyozungumza, wanashindwa kuzungumza ukweli kwa mashabiki zao. Lakini kiukweli kazi hii inakuwa na changamoto kubwa sana. Kila mtu anayefanya kazi hizi huwa anakutana na changamoto tofauti tofauti. Umeona? Lakini wengine hawasemi. Mimi nimeamua kusema, nimeamua kushare, nataka ni share na wewe shabiki yangu. Unajua hizi kazi watu wanazipenda, na ukisema uache kufanya tayari unakuwa umewakosesha watu baadhi ya kitu, kwa sababu mimi natibu mawazo yenu. Unakuta mtu ana mawazo mabaya na nini, anafiki mbaya, anasema naenda kumcheki DJ Panado kule E5bits, afu anashangaa tena anioni. Mwisho wa siku hata kama alikuwa anapotezea mawazo kwangu, nakuta kama kuna vitu alikuwa anavifanya vinakuwa haviendi, na ndio maana wakaniita, kwa sababu jina la DJ Panado lilikuwa sio jina langu. Yeah, mimi naitwa Kizito, naitwa Kizito MTZ, but jina la DJ Panado ni jina ambalo mmenipa nyie mashabiki toka 2010, 2023. Mmenipa hilo jina la DJ Panado nilipoanza kufanya recap. Umeona? Kwa hiyo nimshukuru yule maana ni Mkenya nadhani, anatokea Kenya, aliyenipa hilo jina. Mashabiki wengine wakaeleza kuwa nitumie hilo jina kwa sababu mimi natibu maumivu ya mashabiki, umeona? Na ndio maana nikawa nimepewa hilo jina. Kwa hiyo nikushukuru sana wewe ambaye unaendelea kutupa support, endeleeni kutupa support. Na taarifa njema kwa sasa hivi, kulingana na tatizo lililokuwa limetukuta, akaunti zetu zote zikawa zimechukuliwa. Taarifa nzuri ama za kunifurahisha au kukufurahisha wewe mpenzi mtazamaji, akaunti zote zimerudi kwenye hali yake ile ile. Kwa hiyo wakirudisha umeme, changamoto ikisha umeme, basi tutaendelea kupanda hewani kama kawaida. Lakini kama ulikuwa bado huja subscribe, huja like, huja comment, hebu comment hapo chini tujuane unatazama kutoka wapi. Unaweza kukuta wewe kabila langu, unaweza kukuta wewe ni ndugu yangu. Tukutane hapo kwenye comments, unatokea wapi? Alafu kama ni wa kutoka kwetu nitajibu, nitakujibu. Kama sio wa kutoka kwetu pia nitakujibu. Kwa hiyo tushare idea hapo, hebu mtuambie alafu hapo chini nini ambacho mnataka tubadilishe kwa sasa, nini ambacho mnataka tuongeze, ama mnataka tuwaletee nini kwenye hii channel, tuongeze nini, tuongeze content zipi, mnataka simulizi, mnataka simulizi za kawaida ambazo tunaweza tukawa tunafanya kama wengine wanavyofanya, ambazo tunaonekana sisi tunasimulia, au mnataka tuendelee tu na hizi hizi za recap, au mnataka simulizi zile za ndani kabisa za ukweli tuwe tunawaletea, mtuambie. Asante sana, respect sana wanangu, sio? Asante.